Mtaa wa Machinjioni nasema ni nyinyi ni mtaa wa mfano ndani ya wilaya. Nimefika hapa nikasema tumefika kwenye ofisi za kata za mtaa. Kumbe ofisi za mtaa kwenye viwango vyenu vya kata, kwa jinsi ambavyo yani ukiingia ile ofisi yani ni standard ya kata kabisa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, nakupongeza sana mwenyekiti. Jamani, kama mwenyekiti kweli mwenyekiti mmepata. Na inaonekana mpaka kufikia hapo, kwa sababu umesema ni pia umeongeza na jitihada za wananchi, sio?
Ndio.
Kwa hiyo una ushirikiano mzuri na wananchi.
Sana.
Na rai yangu siku zote, sisi ambao ni viongozi tumepewa dhamana aidha kwa kuteuliwa ama kwa kuchaguliwa. Tukishakaa kwenye hivi viti tusijisahau.
Sasa.
Kazi ya kiongozi sio kutumikia uongozi wake, yani kujitumikia mwenyewe ama kutaka ule uongozi umtumikie yeye. Kazi ya uongozi ni kutumikia wale waliokuamini kwenye ile nafasi. Na unawatumikia vipi? Lazima ushirikiane nao, uwashirikishe. Mkipata mapato, mkae vikao vya kikanuni, mapato na matumizi yametumika vipi, kujenga imani ya wananchi ili kujenga umadhubuti wa maeneo yenu ambayo mmepewa. Sasa hamjafikia hapa kwa bahati mbaya, ni kwa sababu mnaye kiongozi ambaye anawashirikisha, mnaenda pamoja. Kwa hiyo mimi nawaomba msiache hii roho ya kwenda pamoja, ya kushirikishana, kwa sababu kiongozi akiwa huku, yeye ndio kichochezi wa vurugu, majungu, fitna. Sasa wananchi wanabaki vipi? Ndio mnakuta kwamba mambo yanakuwa nini? Hayaendi. Lakini sehemu yote ambayo mambo yanaenda, unakuta kwamba sisi wote tunakuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo niwapongeze sana wanamtaa wa Machinjioni. Na kwa hamasa hii mimi niwaahidi sio mara yangu ya mwisho kufika hapa. Nimewafurahia sana. Nimewafurahia sana. Leo tumekuja hapa kuleta mchango wetu. Alivyofika nikasema kuna nini kimefanyika? Anasema anahitaji mifuko ya cement, nikasema nimeileta, ndio hii nimeileta. Kazi kwenu. Lakini pia nimeongea na DAS tuchangie pia na madirisha. Kwa hiyo na hilo nalo tutaliwekea ili sasa muweze kuanza kulitumia ofisi yenu. Lakini nimefurahi hamjaacha vikundi shirikishi, mmewapa na wao ofisi.
Sasa.
Ajenda namba 1 ya mtaa wowote ule ni usalama na ulinzi. Hatuwezi kufanya shughuli yoyote bila usalama na ulinzi. Lakini wenye mamlaka ya kusimamia usalama na ulinzi kwenye mtaa ni uongozi wa mtaa pamoja na wananchi. Kwa sababu nyewe mnajua nani anaingia, nani anatoka, shughuli gani anafanya, si mnajuana? Hata mwezi hao wadokozi mnawajua. Wengine ndugu zetu tunawajua. Uongo uongo? Usalama oye! Maendeleo oye! Kwa hiyo ni lazima tushirikiane kwenye hiyo sekta. Kwa hiyo umenifurahisha mwenyekiti, umenionyesha pale nyuma mmeweka kabisa chumba cha ulinzi shirikishi ili na wao wajisikie, kwa sababu wengi wao wanalalamika hawapati ushirikiano, support kutoka kwa viongozi. Lakini kwa ambalo umelifanya unaonyesha kweli wewe unawapa ushirikiano wa kutosha. Na nishukuru hapa jeshi la polisi pia lipo. Nadhani hapo huna shida na huu mtaa. Kwa hiyo nikupongeze sana. Nikupongeze sana wewe na viongozi wenzako. Kwa kweli tumefarijika sana. Na asikwambia mtu kila kitu afanye DC jamani, mkuu wa wilaya. Kwani nyinyi hamna miguu? Mikono haipo? Si mmefanya? Si mmeweza? Mmeweza wewe.